Wanaume wengi wa Kiislamu tunakwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati wa kuachana na wake zetu. Kwa mfano, Uislamu unatutaka mwanaume wa Kiislamu ikibidi kuacha, amwache mkewe talaka ya kisunna, bimaana amwache kwa kufata mwenendo, sunna, njia, maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, talaka ya kisunna unapaswa umwache mke hali ya kuwa hayumo ndani ya hedhi. Wanaume wengi leo wazee wa kugawa talaka kama njugu, hawaangalii hali ya mwanamke. Wakati Uislamu unakutaka baada ya kuona riziki imekwisha, hapa mlipofika ni bora muachane kwa wema, kwa sababu mmeshindwa kuishi kwa wema. Uislamu unakwambia tazama hali yake, yumo ndani ya hedhi. Kama yumo ndani ya hedhi usimwache. Kwa hivyo, mosi, usimwache mwanamke akiwa ndani ya hedhi. Pili, unatakiwa umwache akiwa katika tahara, kashatoharika, lakini kwa sharti usimwache mwanamke akiwa katika tahara ambayo ndani yake umemwingilia. Nini maana yake? Maana yake kuna wanaume wanajitia watoto wa mjini, kashamchoka mwanamke, anataka kumwacha, anafuatilia kwamba leo atakoga josho la hedhi, kesho au kesho kutwa atamwingilia eti mwisho mwisho, alafu baada ya hapo atamwacha. Ni makosa makubwa sana na ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.